Karibu jioni yangu na TUNU SHENKOME, tupige na story tuweze namna ameona uchaguzi wa TFF na nafasi ya Rais Karia kurejea tena madarakani. Tunu, kwema?
Kwema mzima.
Uko poa kabisa.
Alhamdulillah.
Uko Tanga.
Tanga nyumbani. Kwa hiyo wageni ndo wana maneno mengi, lakini mimi nyumbani wala nishazoea kuja Tanga.
President Karia amerejea kwenye nafasi yake kwa kura za 100%, hakuna hata moja iliyoharibika ama mtu kupinga. Kwako unazungumziaje tukio hili, lakini pia unaiona nafasi yake kubwa kwenye miaka minne?
Kiufupi mimi naweza nikasema kwamba unajua kila kitu kinatokea kina sababu. Hata kama kunakuwa na changamoto nyingi, lakini kama imepangwa kuwa inakuwa hivyo. Na kama ambavyo mwenyewe umeshuhudia wajumbe, hakuna hata mmoja aliyepinga, ukiacha wale ambao wamekosa sifa za kupiga kura. Kwa hiyo hata kama kutakuwa na maneno, kutakuwa na vitu vingi vinazungumzwa kuhusiana na rais, lakini kama kuna vitu ambavyo tayari ameshaweka alama na watu wanaona kazi yake anayoifanya, basi sidhani kama kuna mtu anaweza akapinga hilo. Kwa hiyo wajumbe wamempitisha, ni kitu kizuri, na tunaamini kwamba miongoni mwa marais ambao wamefanya vizuri katika muda wake, hauwezi kuacha kutaja jina la Rais Karia. Ukiangalia kwenye mafanikio ya timu zetu, ukiangalia kwenye mambo mbalimbali, hata kama kuna changamoto, lakini wanajitahidi kuhakikisha kwamba hizo changamoto zinaisha ama zinapungua, ili mradi tu soka letu liweze kufika mahali fulani. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu kwamba ni kitu kizuri ambacho kimefanyika. Bado tuna imani na Karia anaweza akatupeleka mahali kwingine zaidi ya hapa ambako tupo sasa hivi. Kwa hiyo pongezi kwake na kila la heri katika muda huu wa miaka 4 ambao atakuwepo madarakani.
Karia amezungumza leo hapa baada ya kuwa tu rais, akasema amekaa pembeni, TFF imejitoa kwenye ligi, wameamua kuacha bodi ya ligi waendelee na ligi yao. Kwa hiyo wale wenye timu zao pendwa kwamba wakigombana huko Karia sasa hivi wamuache. Unadhani president ilikuwa inamuumiza hiyo stress kwamba mtu akinyimwa penalty kule yeye anakuja kulia kwa Karia?
Ya, ni kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa pia muda mrefu. Wewe pia ni shahidi. Umekuwa ukifanya hii kazi kwa muda sasa, unaona maneno kwa namna ambavyo yapo, kila mmoja anazungumza la kwake, na hususan kwenye hizi timu mbili, Simba na Yanga. Linapokuja Simba watazungumza yao, inapokuja Yanga watazungumza ya kwao. Kwa hiyo sio kwamba haoni, sio kwamba anafurahishwa na yanayoendelea. Kwa hiyo akaona labda kwa kufanya hivi inaweza ikapunguza kidogo, kama si kuondoa tatizo ambalo lipo. Kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa tunapigia muda mrefu kelele ni bodi ya ligi kuwa huru kwenye mambo yake. Kwa hiyo kama ameliona hili na kuona kwamba bodi ya ligi inaweza sasa ikajisimamia kwenye baadhi ya vitu, ni jambo jema. Kwa hiyo sasa hivi lawama hazitoenda moja kwa moja kwa rais, zitaenda kwa bodi ya ligi na wale ambao wanaisimamia ligi husika na kila kitu ambacho kinafanyika. Japokuwa tumemsikia amesema kwamba chama cha waamuzi bado kiko chini ya TFF. Kwa hiyo naamini kuna baadhi ya vitu vinaweza vikaendelea kufanyiwa kazi kuhakikisha kwamba bodi hii inasimamia taratibu na sheria ambazo zipo ili kuweza kuendelea kusonga mbele zaidi.
Sio taarifa rasmi, lakini ndio inatembea kwenye mitandao ya kijamii. Ingawa jamii ni Simba na Yanga, tutakuwa tena na kama tournament.
Sio rasmi, unataka tuliongelea
Kwa maoni kuna kama Azam, Singida wanakosa hata platform ambayo ilifanyika miaka miwili iliyopita.
Sasa kwa nini tusisubiri tuone itakuwaje au itaendaje?
Lakini wachambuzi kwenye peji zenu ndio mmetuambia hivi.
Mimi hapana, umeona kwenye page yangu nimeandika kitu kama hicho? Hapana, mimi sijaandika.
Lakini pia namna timu zetu zilizosajili, tunaanza kwenye hatua za awali za kabingwa na shirikisho. Neno lako kwa Singida na Azam, Yanga na Simba tayari standard ya finali washaiset kwenye shirikisho, unawaambia nini?
Kitu kikubwa ni kwamba wajipange. Tumeshazoea kuona hizo timu zingine, Simba, Yanga, ukija Azam bado kiukweli anasuasua, wewe mwenyewe shahidi, lakini Singida Black Stars alikadhalika, tunasubiri kuona naye pia atafanya kitu gani. Kwa hiyo wapinzani tumeshawaona, lakini hauwezi kukadiria au kusema moja kwa moja kwamba wanaweza wakafanikiwa. Kwa hiyo yoyote anayekuwepo kwenye shindano la kimataifa naye pia ameingia kwa nguvu yake, kwa uwezo wake. Kwa hiyo ni lazima mwende kushindana pale, bora ndio ambaye atafanikiwa zaidi. Kwa hiyo kwa Azam FC imekuwa ni kilio cha muda mrefu, tunatamani kuona ikifanya mabadiliko, si katika ligi tu, hata kimataifa pia. Basi hata kwenye hizi hatua za awali waweze kufanikiwa.
Kwa hiyo tunawaombea kila la heri Singida, Azam, Simba na Yanga pia wote kiujumla kimataifa waweze kufanya vizuri, na tunatamani kuona timu zetu kama si tatu basi nne ziweze kufuzu kwenda hatua hata basi hizi za mwanzo tu, tukipata timu zote kwa pamoja ziko kwenye mashindano ya kimataifa, sio mbili ndo zinabaki zinaenda mpaka huko mbele, hizi zingine huku mwanzo tu zinatolewa, inakuwa kidogo haileti picha nzuri. Kwa hiyo tunawaombea kila la heri waweze kufanikiwa zaidi.
Yanga mwaka jana walialikwa South Africa wakachukua kombe, na safari hii wamealikwa Rwanda wamechukua kombe. Ni kama wana kimuhemuhe cha makombe wanapoliona.
Kwani wewe hujawasikia wenyewe walivyosema? Wamesema kwamba wanapoliona kombe uwanjani kidogo wanabadilika. Unaiona Barcelona fulani hivi kama sio Real Madrid. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na hiyo inaonyesha dhahiri kwamba unapopata nafasi ya kualikwa au kwenda kucheza mechi yoyote ile, iwe ya kirafiki au ya mashindano, basi onyesha uwezo wako, na ndicho ambacho amekifanya Young Africa. Ligi haijaanza, hawajatuonyesha chochote kwenye kimataifa, lakini wamepata nafasi ya kucheza hii mechi. Tumewaona usajili wao kwa namna ambavyo wamefanya, wachezaji kwa namna ambavyo wamejituma. Kwa hiyo bado standard ya Young Africa iko pale. Tusubiri tuone sasa kwa wapinzani wao ambao watakutana nao kwenye ligi na kimataifa pia wataenda kufanya kitu gani.
La mwisho kwa mashabiki na wadau wa soka.
Tupende cha kwetu. Yes, naweza nikazungumza hivyo kwa sababu tumebase tu kwenye Simba na Yanga. Inapokuja swala la timu ya taifa kidogo tunaonekana tuko nyuma. Sasa hivi tuna CHAN, tunatakiwa kujitoa pia kwa timu yetu ya taifa, kwa sababu hawa wachezaji ambao tunawashabikia kwenye hizi timu za Simba na Yanga ndio hao hao baadhi ambao ni wazawa tunawaona kwenye CHAN. Kwa hiyo naamini mapenzi haya ya Simba na Yanga tukihamishia pia kwenye timu yetu ya taifa inaweza ikawajengea zaidi morali wachezaji na wanaweza wakaendelea kufanya vizuri zaidi kwa kujua kwamba sio kwenye ngazi ya club tu, hata kwenye timu ya taifa tunapata support kutoka kwa mashabiki zetu.
Shukrani.
Asante sana.
Yes, of course, mimi ni karibu kwenye mahojiano yangu na rais wa Fountain Gate Bwana Makau. Ni mmoja wa wajumbe ambao wamehudhuria uchaguzi mkuu wa TFF na uchaguzi umemalizika. Wallace Karia ameshinda kwa kura za 100%. Boss, kwema?
Safi, habari ya siku.
Salama, tuko poa kabisa.
Asante, tuko vizuri kabisa.
Uchaguzi ulikuwa na mambo mengi, kelele nyingi, kila mmoja anazungumza lake, lakini hatimaye leo tumehitimisha. Ulikitarajia hiki ambacho kimetokea leo?
Kwa kweli kwa experience ambayo tumeendelea kuwa nayo tangu baada ya siku za nyuma kumekuwa na changamoto, lakini baadaye kumekuwa na smooth running ya chombo chetu TFF, na baada ya kuwa na utulivu tumeanza kuona matokeo. Timu zetu zinafanya vizuri, ligi zetu zinazidi kupanda, zinazidi kuvutia wageni wengi, timu za taifa zinafanya vizuri. Kwa hiyo kwa kweli kuna mambo makubwa yamefanyika. Kwa hiyo nilitegemea kwamba wajumbe wanaiona hii na wananchi wanaiona hii. Kwa hiyo nadhani wamefanya sahihi kumpa nafasi nyingine Karia kwa nafasi yake.
Mmempitisha kwa kura za 100%. Labda mtu angejiuliza kipi ambacho mnakitarajia kwa President Rais Karia kwenye awamu hii ya miaka 4 inayokuja?
Kwanza President Karia wakati anaingia miaka iliyopita alikuwa na first 11 yake, na kwenye ile first 11 mambo mengi ameyafanya vizuri. Lakini tunadhani kwamba anahitaji muda mwingine wa kuhakikisha kwamba anakamilisha kwenye ile first 11 yake. Amesema mwenyewe kwamba anataka kuiona Tanzania inakuwa kwenye single digit katika nchi. Tumesikia kwamba sasa hivi Tanzania ni ya 103, kutoka mbali sana tulikuwa kuanzia 130 huko, lakini sasa hivi ni wa 103, na target yake ni kuhakikisha kwamba inakuwa kwenye single digit, maana yake tuwe wa 90, wa 80, wa huko. Na kwa mwelekeo unavyokwenda tunaiona kwamba Tanzania inakwenda kule, lakini tunataka tuione ligi yetu sasa iwe ligi bora Afrika, na uwezekano mkubwa upo wa kufanya ligi bora Afrika tukifanya marekebisho katika maeneo kadhaa ambayo kwa kweli yana changamoto na kila mtu anayaona. Tukifanya marekebisho kwenye hayo maeneo, basi ligi yetu inaweza ikaendelea kuwa bora na ikavutia watu wengi sana na wafanya biashara, na ikawa ligi namba 1 Afrika. Lakini vile vile tunategemea kuiona Tanzania ikiendelea kuwa na consistency kwenye mashindano ya Afrika, AFCON, na tunatamani kuona siku moja tunacheza World Cup. Sasa katika kipindi hichi basi tunategemea kwamba Karia mahali tulipofika sasa tuwe na hatua nyingine ya kuwa kwenye level za AFCON na baadaye tucheze kwenye World Cup.
Shukrani.
Asante sana.